Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel imesema mateka wanane wanaotakiwa kuachiliwa wameuawa. Israel imesema kuwa mateka wanane kati ya 26 waliosalia wanaotakiwa kuachiliwa na Hamas wakati wa awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza wamefariki dunia. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali David Mencer, aliwaambia waandishi wa habari kuwa Israel imepokea orodha kutoka kwa kundi la wapiganaji wa Kipalestina usiku kucha ambayo ilitoa taarifa kuhusu hali ya mateka hao. Orodha kutoka kwa Hamas inalingana na ujasusi wa Israel. Kwa hivyo naweza kuwafahamisha kwamba wanane wameuawa na Hamas, alisema bila kuwataja. Familia hizo zimefahamishwa kuhusu hali ya jamaa zao. Wanawake 7 tayari wameachiliwa wakiwa hai kwa mabadilishano ya zaidi ya wafungwa 290 wa Kipalestina ambao wanashikiliwa katika jela za Israel tangu usitishaji wa mapigano uanze tarehe 19 Januari. Siku ya Jumapili usiku, ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ilitangaza Hamas imekubali kuachilia raia wake wa kike Arbel Yehud, mwanajeshi wa kike Agam Berger na mateka mwingine mmoja siku ya Alhamisi. Mateka wengine watatu wameachiliwa na kundi hilo siku ya Jumamosi. Jeshi la Israel limeanzisha kampeni ya kuliangamiza kundi la Hamas kujibu shambulio la kuvuka mpaka ambalo halijawahi kutokea la tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 ambapo takribani watu 1200 waliuawa na wengine zaidi ya 250 walichukuliwa mateka. Zaidi ya watu 47,310 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na kundi la wapiganaji wa Hamas. Israel inasema 87 kati ya mateka hao wamesalia utumwani, lakini 34 kati yao wakidhaniwa kuwa wamefariki dunia. Aidha, kuna Waisraeli watatu waliotekwa nyara kabla ya vita. Mmoja wao naye pia inadaiwa kwamba tayari ameshauawa. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanajiri wakati huu katika usitishaji wa vita baina ya Israel pamoja na kundi la Hamas, ambapo kutokana na hali mbaya katika ukanda wa Gaza, shinikizo kutoka Marekani lakini pia na Umoja wa Mataifa kumesababisha usitishwaji wa mapigano baina ya Israel pamoja na kundi hilo la Hamas. Hata hivyo, baada ya kuanza kwa vita kati ya Hamas pamoja na IDF kwa maana ya jeshi la Israel, kumekuwepo na mashambulizi kutoka katika makundi mengine ikiwa ni pamoja na Hizbullah kutoka nchini Lebanon ambalo pia nalo limefikia mwafaka kwa kusitisha mapigano kati yake na Israel. Lakini pia lipo kundi lingine la Wahouthi kutoka nchini Yemen ambalo nalo liliapa kuendeleza mapigano dhidi ya Israel kutokana na kile kinachoendelea katika eneo zima la ukanda wa Gaza. Na hivyo Israel ikawa inapigana na makundi mbalimbali, lakini pia inadaiwa kuna makundi madogo madogo ambayo yalikuwepo katika maeneo ya ukanda wa Gaza yaliyokuwa yakipambana kwa ajili tu ya kusaidia watu wa Palestina. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi naitwa Adam Hussein. Endelea kutufuatilia wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.